Katika studio zetu na pole kwa jamu.
Asante sana, mjambo wasikilizaji, asante sana kwa kuweza kufika hapa siku ya leo.
Anaitwa Bernard Kitur,
Bwana
Kitur.
Nandi Hills, ndugu yangu,
Kituo.
Karibu sana. Pandisha ile microphone yako kidogo, Bernard Kitur.
nafurahi kuona.
Asante sana,
Karibu sana katika Radio 47, hapa ndipo.
Yes.
Ipandishe kidogo mheshimiwa ile microphone yako tafadhali. Maanake kabla hujaingia katika studio tulikuwa tunazungumza na wakazi kutoka upande wa Nandi Hills na tumepata simu kama 4 3 pale vile.
Tayari bwana. Asante.
Kuna simu imekuja kwamba mtu akisema kwamba hawakuoni ground, na kuna simu nyingine imekuja akisema kwamba kuna swala pia zima pia la basari pia ulizungumzie.
Yes. Yes.
Je, inagawanywa namna gani? Lakini yote akizungumzwa pia vile vile pia kuna wale ambao wanafurahia. Wanasema kwamba kuna barabara imetengenezwa, kuna university iko pale vile, lakini wako na shida na upande wa majani chai.
Correct. Correct.
Nadhani kuhusiana na pricing na vile vile pia mabonuses na masuala mengineyo.
Kweli kabisa. Jambo la kwanza ningetaka pia ni kwanza ni wasalimu sana wale walioniandika kazi.
Ndio,
Principally ni wakaji wa Nandi Hills na ni wao niko na jukumu la kufanya kila asubuhi nikiamka. Hata nikifika hapa siku ya leo lazima nijadili yale mambo ambayo yanayokuza wao.
ndio,
Na naomba kwanza msamaha kufika hapa nikiwa nimechelewa. Nimetoka asubuhi sana lakini jam iko hapa. Nakubaliana na serikali yetu kwamba hili barabara la Kiambu linafaa lipanuliwe.
ndio.
Muharakishe jamani, maanake mlisema inapanuliwa, kazi haijaanza.
Linafanyika bwana, kuna infrastructure bond inakuja.
Alright.
Hii pesa ambayo tunatafuta tunaendelesha saizi katika bunge kuweza kuprivatize some of the institutions ili tuweze kupata pesa ya kuweka so that we can be able to have a 5 trillion fund.
Alright.
Yes.
Yenye one of the roads yenye itapanuliwa ni hii, kwa sababu Wakenya wametia bidii sana, wamenunua magari, wamenunua biashara zinaendelea, so magari ziko mingi kwa barabara, barabara naye ni konde, so inafaa lipanuliwe kwa sababu so that hata kama ni mimi kuja kwa studio kama asubuhi ya leo niweze, kama nimepanga kwamba in 1 hour niko hapa, niweze kufika hapa.
All right. Ndio,
So naomba msamaha sana kwa kufika niko nimechelewa.
ndio,
La pili ni kweli kwamba Nandi Hills ilikuwa ni mambo mengi. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuweza kuinua uchumi yetu, na kuinua uchumi ni mambo ya infrastructure, kubadilisha maisha ya watu katika mambo ya masomo.
ndio.
Kwa kwanzia mambo ya infrastructure, umesikia hiyo barabara ambayo limesemwa hiyo Imaki Nandi Hills Road.
Imeki. Imaki, yeah.
Hilo ni barabara ambalo liliharibika 23 years ago.
Okay.
Halikuwa linapitika. Kama wewe unatoka Nairobi unaenda Nandi Hills, ilikuwa inafaa uende mpaka Kapsabet kabla uende upige kona urudi sehemu hilo nyingine.
All right.
Hili ni barabara halijapitika kwa miaka 23, na kwa sasa hivi tumeweza kuiunda hiyo barabara, tunaendelea. I think we have, it's about 17 kilometers road, 16.8 kilometers.
All right.
Na saizi first of all tumetengeneza grading yote mpaka mwisho, lakini tunaiweka lami sasa. Tumefanya a milestone of 4 kilometers. By March tunaongeza another 3 kilometers, so hiyo inaendelea. Before mwaka uishe hilo barabara tutakuwa tumemaliza kuiunda. Vile umesikia Imaki Nandi Hills Road itamalizika before the end of this year, kwa sababu hela tayari tushaiweka, hela zote ambazo zilikuwa zinahitajika kutengeneza hiyo barabara.
Hiyo Imaki Road itamalizika before this year ends.
Ni NGCDF ama ni national government energy?
Hiyo ni national government ndugu yangu, tunafuatilia katika Nairobi hiyo.
Alright.
Ndio.
And this was one of the worst projects that hata ukienda kule Meru watu walikuwa wanasema kwamba wakiwa when they were, when walikuwa wame make fun of the serikali, wanasema kwanza rudini kule mtengeneze Imaki Nandi Hills Road. It was an eyesore.
All right.
Yeah, it was the worst story that can ever be spoken about.
So is it under the infrastructural fund ama hiyo story yake ni tofauti?
No. Hiyo ni story yake tofauti. Hii haiko under infrastructure fund. Hili ni barabara ambalo lilikuwa limeundwa na serikali ya Jubilee, wakawa wameipanga hiyo miaka mingi iliyopita.
Ndio.
So the infrastructure fund is ambayo tunaitengeneza are the new roads literally.
All right.
So kwa hizo ni zile barabara za kitambo sana zile.
Okay.
Let me ask you a question, Mheshimiwa, because sasa umeingiza hii swala la infrastructure fund.
Yes sir.
I've always wanted to ask this question kwa sababu Kibaki alijenga barabara
Barabara gani hiyo?
Thika Road.
Correct.
Jenga barabara Thika Road.
Okay.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia amejenga barabara nyingi sana, mimi hata siwezi kuzitaja. I don't know how many kilometers, but a lot of roads were built by Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Sasa sikiza.
Ukweli urongo?
Sikiza. Sikiza. Barabara kama hizo wewe unaongelea upande huu, kuja basi kule Nandi. In fact, if there was one of the places that got the worst road deal katika ile serikali ambayo ilipita, ni sisi kule Nandi. Part of the roads ni barabara Imaki Nandi Hills Road yenye ilikuwa imewekwa pesa karibu hiyo miaka yote hiyo haikuwa iundwa, haikuwekwa hata pesa.
No, but Mheshimiwa Kitur, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijenga barabara
Ndio nakwambia katika sehemu zingine katika taifa hii, lakini sio kwa Nandi.
maelfu ya kilomita, kwa sababu nimekwenda mpaka Turkana mimi nikashangaa.
Mimi nakueleza basi bwana, hiyo ni sehemu zingine katika taifa hili.
Naam.
Some of the places penye William Ruto alitokezea, kwa sababu aliaminiwa Rais William Ruto ako na egemeo katika Rift Valley.
No, but,
We paid the heavy price in Nandi.
Now the question I wanted to ask you is that kama Kibaki alijenga barabara, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akajenga barabara, mbona serikali ya sasa inataka infrastructure fund kwa ajili ya kujenga barabara?
Yes. Kwa sababu wewe umesikia mabarabara ambazo tunataka kuzitengeneza taifa hili. Thika Road ni kutoka town yenye Kibaki aliundwa mpaka hapa Thika, si ndio?
Kweli?
Alright?
Ndio.
Haya, the others yenye Uhuru alifanya ni zile zile, lakini umesikia William Ruto, we are saying from Nairobi, for instance, all the way to Malaba. Kutoka, for instance, kwa wale ambao wanaenda sehemu hiyo nyingine.
Nairobi to Malaba.
Yes. Tunafanya the first one mpaka pale Mau Summit.
Mau Summit.
Alafu kutoka Mau Summit kuna moja inaenda sehemu ya Kericho, ingine Kisii, inapanua yote mpaka Kisumu. Kutoka Kisumu, Busia, Malaba. Hii ingine ya Eldoret namna hiyo. And every part of this country we require up to about 5 trillion.
All right. So that's one. Hii Nairobi to Malaba hiyo ni moja.
Correct. Kuna ya Narok yenye part of it ya Mai Mahiu itapanuliwa yote sehemu tofauti katika Kenya, Tana River kule kote watapanua mabarabara.
Ndio.
Hata Northeastern inafunguliwa, mabarabara zitafunguliwa in a manner that you've never scaled, that you've never seen.
Manake Mkenya kwa hivi sasa, mheshimiwa, atakuuliza kwamba anajiuliza
Na la pili, kabla hujaenda hapo, hatutaki sana kwenda mambo ya kuomba madeni kutoka nje.
ndio.
Kwa sababu zile mabarabara ambazo ziliundwa na serikali iliyopita, most of it ilikuwa ni madeni kutoka Uchina.
Right. Maanake ukizungumzia kuhusiana na hii barabara kutoka upande wa Rironi mpaka Mau Summit, unakuta kwamba pia ni NSSF pia wanaekelea around 30 billion, si ndio?
Correct. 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 Yes.
Wanaekelea around 30 billion.
Correct.
At the same time pia unapata kwamba pia kuko na vitu kama kina fuel levy na kadhalika. Maybe tuambie tu ili tuweze kufungua akili na msikilizaji pia aweze kuelewa. Maybe like how much do we collect katika fuel levy?
I can't give you the exact figure. It's a huge amount of money.
Lakini ndio.
I can't give you the exact figure, the figure. But what is going to happen, Mwakideu, ni kwamba the infrastructure fund, we will have our own savings.
Ndio. Ndio.
Unaona hii pesa tunaombaga kutoka nje ni savings ya watu kutoka nje, and they give us at a high interest.
All right.
Sasa savings zetu ambao tunasisave, kwa instance kwa NSSF, when we borrow from NSSF, it is still from within ourselves.
Ndio.
Na hizi mabarabara itakuwa under PPP. Si tu kwamba ni barabara utakuwa ukitumia tu bure, utakuwa ukitumia ukilipia kitu kidogo.
Ndio. Okay.
Alright? And that money still comes to us. Si eti pesa ambayo inatoka nje ya nchi wakireceive. Hii ni pesa inakuja kwetu. So what is going to happen is in the infrastructure fund tunaiweka, when we bring in other people to come and work, invest with us, we are also giving something.
Yes.
Si eti kwamba kama ile tunaombaga kila mtu kuja, kama hii expressway, kila kitu inafanywa na Wachina, kama ni design ni wao, kila kitu ni wao, and then they can give us their terms. But in our case now we are saying hapana, we also have something, we have a kitty. Kama unataka kutoka nje, unataka kuleta pesa, we have a kitty. You have to accept into our terms. We are not playing to your rules, we are playing under our rules because we have been able to have our own money.
Okay.
All right. So, kidogo mheshimiwa, kidogo tu nataka nikuelewe hapo hapo kabla ili wazo halijanitoka.
So some of the major roads.
Ni kwamba hii infrastructure fund kwa ajili tu ya msikilizaji ambaye anasikiliza ni hela ambayo itatoka kwa Wakenya.
Correct. Correct.
So hii hela ikitoka kwa Wakenya, alafu hizi kazi za kujenga barabara zitakuwa katika mpango wa public private partnership.
Correct. Correct.
So tuko na hela zetu.
Correct.
How does a private person come in kujenga barabara? Akitumia hela zetu ama akitumia hela zake?
Nikisema hivyo, nikisema PPP, it's public private partnership, si ndio?
Ndio. All right, yes.
So wewe unatoka nje uko na pesa zako, si ndio?
Ndio.
You cannot come with your own terms alone, kwa sababu hata sisi pia we have a stake tunakupea, and a serious stake. The biggest challenge huwa tunafanyaga kama hii expressway for instance, tunakuambia tu shamba peke yake ama the barabara yenye tukupea ni hapo peke yake.
Ndio. Ndio.
Anything else, lete pesa, kuja manage, kuja fanya kila kitu. But in our case now we are saying no, you have to play it with our terms.
Ndio.
Tupige hesabu vizuri, itachukua muda gani, our participation in the management of the project. Kama hii hapa, we even don't know, sometimes unasikia challenges of how much are we actually even receiving, the expenses yenye iko involved.
Yes, because mheshimiwa, the issue here is the public private partnership that we know, for example expressway hatukulipa.
Correct.
Tuliambiwa kwamba hiyo hamtachukuliwa hela yenu. But now infrastructure fund tunachukuliwa hela yetu.
Correct.
Tunapeana serikali wajenge infrastructure.
Correct.
So then tushapeana hela. How does a private person, nataka kuelewa hiyo part because here expressway is clear.
All right.
We didn't give money.
Skiza.
SGR the same thing.
Skiza.
Yes.
You are bringing in also an investor who can also be a contractor. Okay?
Okay.
You are saying we are giving 10% or 20% plus the road.
All right.
Wewe lete ile ingine plus, I mean, penye una tunapeana land na tunatoa pia, we facilitate some money.
Land. Plus land. Yes.
We have also a small amount of money tunatoa.
All right.
So that in the table of negotiation, we have a higher power to negotiate what we want. We can reject you, we can reject you, we can accept this one who gives a better deal. Tunasema we just want you to operate for this period of time. Disappear. Then we
Kuna
So now the question here
take
vitu vile hapa, kuna vitu vile hapa mheshimiwa.
is,
Correct.
Kuna vitu vile hapa, kuna pesa zile ambazo sisi tunatoa, si ndio?
Correct. Yes.
Sisi kama Wakenya, na kuna pia hawa private investors ambao wanakuja.
Correct. Correct.
Lakini katika hizi pesa ambazo sisi tunatoa bado pia tunalipia hii barabara.
Correct.
Tutalipia barabara, si ndio?
Correct. Yes.
Kuitumia.
Correct.
Lakini hizi pesa tukilipia definitely zinakwenda katika huyu private investor. Ama zinakwenda upande gani?
Nataka uelewe vizuri.
Ndio.
When you are negotiating the expressway, sawa sawa, hiyo the terms are squarely leaning towards the guy who is providing the money, who is doing the feasibility study and coming to execute the work and coming to manage.
Ndio. All right.
And said, mimi kurudisha hii pesa yangu, nataka miaka 30. All right?
Ndio.
yeah.
You will have to dance to his tune.
Ndio.
But in this other case, we are the ones dictating the terms.
Yes.
So like right now, good example, NSSF pia, hizi ni pesa za Wakenya ambao wamesave kupatiwa uzeeni.
Correct. Correct.
You see kwamba NSSF they're pumping around 30 billion katika Rironi Mau Summit Road pale vile.
Correct. Absolutely.
So kutakuwa pia na other investors pia ambao wataekelea pesa pale vile.
Yes.
Ushaona? So em explain to Kenyans waelewe itakuwa ni namna gani.
Yes. Kwa urahisi, I want to simplify this.
Ndio. Yeah.
Anybody who has the resources, kwa sababu kutengeneza barabara ni pesa mingi sana.
Ndio.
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 Alright? Sasa tunasema we are coming, tumeleta pesa zetu ambazo sisi wa Kenya tumechanga. Kuna kwanza ile ya taxes kutoka kwa serikali,
Exactly.
Ndio.
sio? Kunao NSSF yenye right now is extremely revamped. Na baada ya sisi kubadilisha juzi the law, tunaweza kucollect, I'm told, in excess of, I think we have almost over 1 trillion.
Ndio.
Jambo la kihistoria hatujaifikia hapo.
Yes.
So we have excess money that you can actually be able to invest.
So kuna ushuru na kuna pesa NSSF.
Na kuna pesa ya NSSF. And
Ndio.
Ambao ni saving yetu.
NSSF is coming in as an investor, lakini bado ni zetu kama Wakenya, sio?
Ndio.
And then now there's a third party and a fourth party. Let's say a third party comes in who now can execute the kujenga, na pia anakuja pia na equipment na pia pesa zao kiwango fulani.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo ni pesa mara tatu, kuna NSSF, kuna ushuru na kuna pesa za ule mtu ambaye anakuja kuexecute kujenga na
Pesa mara tatu.
Private investor.
vifaa, private investor.
Absolutely. Na hao watu wote wanafaa kurudishiwa pesa zao.
Pesa zao.
Alright?
Ndio.
So NSSF tumekubaliana kwamba kwa sababu ni pesa ya watu ya uzeeni, and the interest, the earning interest is going to be very high.
Ndio.
The same way hiyo pesa ingekuwa ikienda ng'ambo, sasa iende ng'ambo, part of it mtapata kwanza kidogo kwa NSSF.
Ndio.
Yule investor naye ataweza kuearn yake, but the management of the whole project will be under the government. Sio kwamba ni investor peke yake kama saizi ambaye SGR we have
Okay.
Ndio.
no visibility.
Ndio.
But sasa hii tutakuwa tukiona every day what is happening within, tuna earn ngapi, tunagawanya namna gani. Wewe tukimaliza kukurudisha pesa zako yenye ulikuwa umeinvest, wewe songa enda, sisi tubaki na project yetu kama Wakenya.
Now the question here I'm asking is, Mkenya ameweka hela zake kwa NSSF, Mkenya ameweka hela zake pale kwa infrastructure fund, Mkenya anatengenezewa barabara, alafu baada ya kutengenezewa barabara pia anaambiwa ailipie kuitumia.
Correct. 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 Because we have an investor. NSSF is not free money.
So okay, because we have an investor mwenye anataka na alipwe.
Correct. We have an investor. Correct. And we have NSSF. NSSF is not free money. It is the money of Kenyans to be used for pension. So they must get their money back.
I get you. So now are we going to get lesser years za kulipa ama bado itakuwa ni 30 years?
Yes. No. It's going to be much lesser years. Hii ingine hii ya SGR, no.
Ya 30 27 years hakuna huko.
No, hakuna. Wacha nikwambie yale yalifanyika kwa expressway.
Ndio.
As you know, it is shrouded by secrecy and all those things. Hata sisi tulijaribu kuja kufanya, kuinvestigate, kila kitu imefungwa. Watu walienda ng'ambo, wakajiandikisha vitu mingi, wakatengeneza makampuni kule nje na walikuwa viongozi taifa hili.
All right.
So that's why unasikianga vitu zingine ya private properties and entities, they are making money from Kenyans. But what we have done now for the projects going into the future, there is a lot of visibility kutoka hata katika bunge ambao ni representative of the Kenyan people. So all these contracts shall be so open and it shall have a lesser period of management, I mean repayment of this amount.
Kama muda gani hivi ukiangalia?
Because there are so many projects, I can't, unless you would have told me, bring this particular project.
Yes. Per project.
Most of them ranges around those 15, 20 years thereabout. There are various projects With various, unaona kama ile Mau Summit, kutakuwa ingine kutoka Mau Summit mpaka, which is now ongoing negotiations.
Kuelekea
So all of those are being done differently, but it will have a better value.
Huyu Mkenya Mheshimiwa Bernard Kitur ambaye amekupa pesa zake za uzeeni.
All right.
Unajua tena kama kawaida alikuwa anachanga, anapatiwa kile kitu ambacho amechanga.
Correct.
Lakini kwa hivi sasa serikali imekuja na mpango, mumechanga, lakini hii pesa yenu tunataka tuichukue tu invest.
Yes. Correct.
Je, yeye pia anapata na kitu cha juu, kuna interest anapata after you guys mmechukua pesa zake mkainvest, kuna interest anapata ama bado tu atazidi kupata tu kile ambacho alichanga?
By the way, are you aware that right now, Mwakideu, the highest interest earning saving sahi katika Kenya hii ni NSSF?
Yes. Ndio. Ndio.
You didn't know that. I think I was told it's 17%.
NSSF.
Yes.
Ndio.
History. This is amazing. So kwa hivyo wewe ukiinvest katika barabara, au watu wote wanakuja kutengeneza hata barabara Kenya hii, they usually make 100%, 200% profits or even 300% profits.
Yes.
So when NSSF is investing in these roads, their profits are magnanimous.
Yes.
Ni mingi sana.
All right.
Lakini it's not it's only the roads, it's sio roads peke yake.
Ndio.
Unasikia wako na over 1 trillion saa hizi,
Exactly.
Yes.
and the target is, by end of the year it will be some amazing figure. So they can now invest in various other government projects, even government bonds. Now those kinds of, their portfolio is wide. So usione peke yake hii barabara peke yake. That's a very small portion.
Exactly.
30 billion peke yake.
I know they want to invest hata pia kujenga pia jumba town pale, na
Correct.
All right.
Correct.
masuala kama hayo.
So the safety of the Kenyans in their old age is guaranteed and assured.
Nataka tu niliona katika gazeti moja wakisema kwamba Kenyans wanatarajiwa kuzeeka na mamilioni ya pesa, especially wale ambao wanalipwa kama 108.
Correct.
Walikuwa wamepiga hesabu zao pale kulingana na NSSF ya sasa na jinsi ambavyo savings zinaongezeka.
Yes, sir.
So that's a story for another day. Anyway, nataka tuingie katika siasa za kitaifa kidogo.
Yes.
Siasa za kitaifa kidogo. Unajua Kitur hawezi kuja studioni bila sisi kuongelea siasa za kitaifa.
Correct, sir.
Kitur, DP,
Former.
DP, hata na former. Nafasi ya deputy president.
Correct.
Muko ndani ya muungano na ODM.
Correct.
Kinara wa ODM amesema jamani, nafasi ya deputy president hii tunataka tu negotiate na sisi tupewe.
Correct.
Nimemsikia Junet juzi amesema jamani, muweke kitu kwa meza. Kila kitu iwekwe kwa meza. Alafu mkiweka kwa meza ndio sisi tutasema two term. Otherwise hii two term, two term, two term, ah ah. Akaambia wale wabunge, mnasema two term hapa na tujaambiwa kwa meza tunapewa ni? Na tunataka vitu kubwa kubwa. Akasema hii mambo sijui ya energy, mambo sijui ya finance, hiyo sasa hiyo tuko nayo, achana nayo. Tunataka vitu kubwa kubwa. Na kinara wa ODM akasema nataka DP. What is the plan? Nini iko mezani?
They are in order.
It looks like there's nothing on the table according to Junet.
Siasa ni nini, ndugu yangu? Siasa ni nini? Siasa is where you are able to get something for your people. You have to speak, you have to negotiate. You have to bring something also on the table when you're negotiating. Lakini kusema kweli, nataka kwanza nimshukuru Rais William Ruto sana. Unajua kuweza kupeana katika serikali yako kiti, kwa mfano finance. Unajua nimesema siasa ni ugavi wa mali. Ukaopea broad-based kiti cha, the CS for finance. Right? That is a very big position in this nation. Hata energy, it is not something utaichukulia tu kwa msaha. Na kwa hivyo, kwa sababu wamefika katika mesa, they are also negotiating. And negotiations can always go whichever way. So kama wameitisha wanasema tunataka hii basi, haina shida. So these are discussions that are going to happen. But definitely kuna vitu mingi lazima itawekwa pia, msasa, itabidi tu pia tuone.
Do you think it's right for ODM to get the DP seat ile ambayo wanaitisha, because kile kitu ambacho wanaitisha sana sana ni hicho kiti cha naibu wa rais? Do you think kwamba they are right to get it?
Kuitisha sio shida.
Ndio.
All right? That's what I'm saying. They are negotiating. And they have also, and ODM, by the way, is one of the biggest parties in Eastern Central Africa.
Wewe unaweza kusema wapewe, mheshimiwa. Unaweza kusema wapewe maybe.
Kwangu mimi ningeona pia from a bigger picture.
Ndio.
On a personal level bado mimi nataka nione kwamba Professor Kithure Kindiki, I think ameweza kuipea amani na kupea mwongozo ulio sawa katika kusaidia Rais William Ruto kuendesha nchi hii. Na nyinyi wote, Wakenya wote mmeona Kindiki.
Hilo lipo, hilo lipo, hilo lipo, lakini hapa pia kuko pia na deal between the two of us, between UDA na ODM.
Sasa jamani, siku hizi tuko Februari bana.
Mwisho.
Bado tuko mpaka Disemba, mpaka mwaka mwingine utakaokuja. Sasa tuko na muda wa kutosha.
Tuko Februari, lakini ni masuala yanazungumziwa kwa hivi sasa.
Ndio nakueleza kwamba dynamics, unajua siku moja katika siasa bwana ni siku ndefu sana.
Yeah.
Mambo mengi yanabadilika.
Ndio.
So kwa hivyo kwa saa hizi mimi Kwa maono yangu naona naibu wa rais bado anatekeleza na anafanya jukumu lake kama naibu rais vizuri sana.
Yes. Yes. Ndio.
Hata sisi we are all satisfied.
Yes.
But bado tunasema kwamba kwa sababu we are all negotiating as we go by, sasa ni sawa, wacha tuendelee tuone vile mambo itakuwa bwana.
Yes. Alright. Tupata vidokezo in a short while, lakini kabla ya pale Kitur, unajua kuna baadhi ya wanachama wa ODM wanaitwa Linda Mwananchi.
Correct.
Wanakuelezea kwamba wale ambao ni kina kinara wa Linda Ground wameenda na chama, lakini wao wako na wanachama. Kwamba katika broad base sasa hivi serikali ipo na chama tu, lakini haiko na wanachama. Iko na chama lakini haina wanachama wa ODM.
Linda Ground team nimeona, of course kulikuwa na msukumo wakati tulipoteza baba ambaye alikuwa kiongozi shupavu kabisa wa chama cha ODM, na ODM pia kwa sababu ilikuwa na structures kabambe ikaweza kutafuta kiongozi wao. Na obviously kulikuwa ni wazi kwamba kutatokezea a split. So kuna hii split ya viongozi ambao ningesema kwamba ni vijana wachachari, pengine hawakubaliani na maono mawili matatu yaliyo pale ndani.
Ndio.
And also it's an opportunity to also grow themselves. So kumekuwa na ka splinter group imeanza kutoka, crack imeanza kutokezea pale. Na usisahau kwamba ODM bado ni vile nilivyosema, ni chama iliyo kabambe.
Ndio.
Iko na wafuasi wao. Na usione yale yanafanyika tu katika rallies. They are still Wakenya wako kule. ODM ni kubwa, iko kule kila mahali, Rift Valley, Nyanza, Coast, kila mahali. So the splinter group should not necessarily mean kwamba ODM haina wafuasi. ODM iko na wafuasi. Na mimi naamini vile kabisa.
Okay.
Lakini the splinter group ya Sifuna, sisi ni Sifuna and rafiki yangu Babu, tuna expect hayo yatokeze. Hiyo ni siasa.
Okay.
Na we will expect more even as we go ahead. Of course kuna splinter group kila mahali, people are now beginning to rearrange themselves. Na nilimwambia watu,
Kuna vile maybe inawapatia tumbo joto kidogo, maybe splinter group ya kina Sifuna na kina Babu inawapatia tumbo joto kidogo katika ile mipango yenu, maanake tayari mko mshajua kwamba tuki cement kati ya UDA na ODM kila kitu kinakuwa kiko sawa sawa, lakini kwa hivi sasa hapa kuna mpasuko, maybe kuna vile maybe inawapatia wasiwasi katika upande wa UDA.
nani anakuambia kwamba tufanye kazi na wao?
Kwa hivyo mnafanya kazi.
Kwamba hamna ODM kamili.
Yeah, tunafanya kazi na kila mmoja. Hata about the splinter group, ndio nakueleza pale mbele kila mtu anajitengeneza kuweka misuli vizuri. So that ukikuja kunegotiate, una negotiate ukisema I have this following, because ultimately chama kusema ukweli ni UDA broad based.
So does it mean pia so unamaanisha kwamba kuna mazungumzo pia kati ya kina Sifuna, Babu Owino na nyinyi?
Sisi wote ni marafiki bana. Sisi wote ni marafiki na Wakenya msijidanganye na hiyo wanasiasa. Sisi wote tuongea behind the scenes.
Umesema mnaongea na ODM, hamtaki kujua ni Linda Mwananchi ama Linda Ground. Bora ni ODM.
Wote ni mabest, eh. Yale unaona watu wakiwaka sana wakiwa pale kwa stadium, kwa nini, kwa podium.
Yeah.
Behind the scenes unasema ilikuwaje bana? Nimeilima, nimeilima.
Aya, Mheshimiwa Kitur, kabla hujaondoka, nani anarusha teargas?
Nimefurahi sana kuona report ambayo imetoka kwa DCI. Unajua wakati mnapanga, kwa instance, wakati mnapanga kwenda katika tuseme a forum kama hiyo, like Kitengela na mahali kama hayo, kuna kuanga na mjadala.
Ndio. Yes. Ama Malemba.
Kwanza tunasema what's the theme, sarakasi gani tunaweza fanya pale. Unakumbuka kuna mjumbe fulani kutoka hapa hivi aliyeji abduct himself, si ndio? Na baadaye akakuja kuomba msamaha akasema bwana ilikuwa ni sarakasi ile. Kuna vijana pia wakati ule kulikuwa na shida ya Gen Z nini, akajiabduct pia, lakini akaenda akajipata anakunywa pombe ajivinjari kule Mombasa, kule Western. Nikitaka nieleze kitu kimoja. Hayo mambo ambayo yanafanyika, hizo matear gas, some of them are well staged, managed to create sympathy. Ndio ikuwe na mjadala sahi, hata tukiwa hapa kwa studio tunaiongelea hilo jambo. These are political gimmicks.
Kwani siku hizi kuna duka la kuuza tear gas, mheshimiwa?
Ndugu zangu, these are political gimmicks. Inahesabu ni tear gas ngapi inarushwangwa juu. Yeah, zingine wanajua vile watafanya.
Na nikuulize
All right.
So hii ingine ni sarakasi.
mheshimiwa, mbona wasikamatwe?
Ndio. Ndani yao.
Wanaorusha teargas
Hao wenye kufanya.
Hii ni mpango ambao imepangwa sasa, utaenda kufuata. Well, wengine watapatikana. Of course investigation inaendelea saa hizi. Na unaona DCI walitoa report. Wakasema kwamba ni wakora kati yao wako nayo.
Okay.
Yeah. So sasa nakueleza, unajua I like the disciplined forces yenye tuko nayo taifa hili.
wanaitoa wapi?
They are very well disciplined na most 98% of them or 99% of them are well, straight people.
Hivi tear gas wewe iko na nani, mheshimiwa?
Lakini so of course askari wale wanarushanga wanahesabu wingi ni ngapi?
Ndio wako na tear gas. Sasa inakuja vipi katika mwananchi jamani?
Sasa sasa wewe, mimi nikueleze kitu kimoja.
Nieleze nijue.
Hayo mambo ambayo yanafanyika katika hizi rallies, they are all trying to create sympathy.
Yes.
Nasikia? So hii tear gas Iko na hao ma actors. Nimekueleza kabla mpango hii mipangilio hii nini rally isifanyike.
Yes.
Kuna kwanga na mjadala. What is the theme? Tunaweza fanya nini tufanye traction? Tubebe watu kutoka wapi? So there is a lot of mobilization, including how to create sympathy by doing what? Create chaos kidogo kidogo namna hii. Na mimi nikataka niomba viongozi wote kwamba tusipoteze maisha ya Wakenya tena katika hizi rallies kwa sababu ya vitu ambavyo wao wanapanga. So I can tell you some of these tear gases, na by the way, hii tear gas, it can also be imported.
Oh, so individual can import a tear gas.
Things can happen.
Mheshimiwa.
So no.
Na serikali ijue, hebu nikuulize, juzi serikali ilitibua mpango wa Al-Shabaab wa kushambulia juzi, uliona, sio?
Serikali is doing its part. Correct.
Imekuwa ikitibua mipango mingi ambayo ni hatari zaidi.
Correct.
Tear gas. Serikali inashindwa kutibua tu mkutano ambao unajulikana utakuwa Kitengela, utakuwa Malemba, na tayari kulikuwa na tear gas ya Kitengela ikasemekana sio ya serikali.
Correct.
Hatuwezi kupanga pale Malemba tukasema ni huyu na tumshike.
Sinakueleza kwamba sini DCI wamesema kwamba I know there's a lot of investigations happening as we speak. Na hao watu polepole tu utaona.
Asante mheshimiwa, thank you for your time. Mama, vile vile mimi unamalizia namna gani kwa dakika moja?
Very well. Nitataka tu niseme kwamba kwa tukielekea hii 2027, ningetaka niombe vijana wote ambao wana attend rallies, please let's be cautious.
Ndio.
Number 2, Wakenya tufuatilie agenda, sio kusema tu mimi ni Sifuna, mimi nini. Tufuatilie agenda ya kiongozi ni gani. Hata mimi kwangu niko na yale mambo ambayo I have a social contract with the people who elected me.
Ndio.
Let us be objective. Sio tu kusema kwamba oh, napenda huyu na kwa sababu ya age and everything. It should be purely about what is the content, what is it that you have that you can change my life when you are a leader, when I give you the opportunity to lead our people.
Thank you very much. Ama vipi, ni Mheshimiwa Bernard Kitur, Nandi Hills Member of Parliament pale vile, na limekuwa ni Gumzo 47 kwa mpigo tena zaidi.
Natamani arudi tena Mheshimiwa Bernard Kitur na upate wakati vizuri, tuanze saa 2 sharp.
Mpaka
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
itabidi tukupange tena. Asante sana.
Asante.